Tena sasa hivi niachie mwenyewe kazi hiyo.
Eh?
Mtamchinja mwenyewe.
We
Sana kabisa. Na tutakapomweka juu ya mti hizo siku 7, mtahakikisha anaweka ulinzi mkali. Na kazi hiyo nitawapa Njagile na wewe Adija. Ndio. Muhakikishe chini ya mti mkubwa hafiki mtu yoyote kufanya jambo lolote.
Sasa basi, hatuna muda wa kupoteza hapa, hakuna kuchelewa. Hizi kazi tumezizoea na ule binti hatusumbui, tuianze kazi.
No, Noere, ana nguvu ya Noere. Oh, Noere, analingia Noere.
Hivi unaonaje mazingira yako?
Mazingira ni mazuri sana. Mazingira yako poa sana.
Kweli Sasa inabidi tujitahidi tufanye kazi ili mradi tuongeze vyeo.
kweli kabisa. ndio Ndio, ndio, ndio.
Hata kama wakubwa wakija wanafanya vizuri Ndio.
ndio kabisa kabisa. Ndio.
Inabidi tujitahidi.
Ndio.
Sasa inabidi mimi kwanza niende nyumbani nikaangalie mazingira. Inabidi sasa wewe ulinde, linda vizuri ufanye vizuri tupate cheo.
kabisa, nitalinda vizuri, kabisa, Ndio.
Ili hata wakubwa wakija waone tunaweza.
Ndio.
Ngoja nikafanye mazingira nyumbani. Jitahidi, jitahidi.
Ndio. Ndio.
Ulinde mchana, mimi nalinda usiku.
Ndio.
Ufanye kazi vizuri
kabisa, nitafanya kazi. Nitafanya kazi vizuri kabisa.
Jitahidi.
Ndio, nitajitahidi.
Maana inabidi tuongeze vyeo.
Ndio, napenda sana kuwa mkubwa, napenda sana.
Ndio.
Ndio.
Wewe binti, wewe ndio chanzo cha haya yote. Unajifanya mjuaji sana eh? Sasa basi, tunaanza na wewe, maana baba yako amejaribu kutuchezea. Ikiwa sisi ni zaidi.
Nisamee, nisamee. Mimi sijui kitu. Nisamee.
Makafara kuwatoa roho, jua na yako itatoka roho, najivunia ndowere sio hasara roho. Uchawi umejaa kwenye nyumba yako, ona kodi nalipa mashariti kibao, kulala mwisho saa 6 ni mtu tishio kwenye mtaa wao, wanaogopa takupita. Unaamini na kusamini mizimu yosio, utakuwa mwenyewe kaburini, hukumu haina mbio. Oh, oh. Anaringia ndowere, no, ndowere, hana nguvu ya ndowere. Oh, ndowere, anaringia ndowere. Oh, kumbe uchawi wa ndowere.
Nilijikwaa, haijawahi kutokea hiyo. Kujikwaa njia panda ina nini? Hii si bure. Basi nyumbani kwangu kutakuwa kuna tatizo. Si bure, si bure.
Mzee Mageto, vipi kwani? Mbona hivi?
Hata mimi sielewi.
Nini hiki sasa?
Yaani hapa nimechanganyikiwa.
Na nini? Anaumwa nini?
Nimerudi nyumbani namkuta Hadija yupo katika hali kama hii.
Ah!
Nikaamua kumbeba na kumleta huku.
Ah, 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 ah. Mageto, ndio kwa hali hii ndugu yangu kweli? Eh? Binti uko hivi kweli jamani? Hebu kwanza. Itakuwaje jamani? Eh? Anaumwa nini?
Hadija wangu maskini.
Niambie sasa anaumwa nini? Eh, Mungu wangu we. Eh? Hey! Hey, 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 hey. Mtoto anaumwa nini jamani? We Mageto.
Sijui mwanangu kakumbwa na nini.
Mageto, mtoto kishakufa huyu.
Zuki,
Nakwambia kweli mtoto kishakufa huyu. Mna nini tena huyu?
unasemaje?
Mna nini? Sina kwambia mna nini tena huyu?
Mimi najua hamna kitu humu. Hamna kitu kabisa. Mimi najua. Mtoto kishakufa huyu. Ndio umefanya nini sasa?
Nimempoteza Hadija wangu.
Nakwambia mtoto kishakufa, ulikuwa wapi muda wote mna Mageto? Eh? Mbona unaleta mambo ya ajabu? Mtoto mpaka anafikia hatua hii. Mtoto kishakufa sasa. Hebu niambie. Itakuwaje?
Haya ni makosa yangu. Najuta Bizuki.
Usinishangae. Mimi ndiye nimesababisha haya yote. Usalama wenu naomba ndole sasa hivi. Na pia naomba mnipe Dash mlikuwa naye haraka.
Yaani hapo hupati Dashi na wala hupati Ndoele. Hivyo kweli umefanya hivyo tu unataka Ndoele, unamtaka Dashi. Wewe umesababisha vita vikali, na hivyo vita vya jua kali. Nakwambia kweli, vya kwa mchana kweupe.
Wewe ni nani? Sasa kama umesababisha haya, Dashi umpati na sisi tutamuua Dashi.
Kama mtaki basi ngoja tuone.
Utatufanya nini?
Yaani wewe umesababisha mazito kama haya. Leo unasema kwamba namtaka Dashi, nataka Ndoele. Unatafuta balaa, unatafuta hatari na ushindwe.
Umetangaza vita vikubwa sana.
Nilikwambia sio kazi ndogo. Hadija kashapoteza maisha. Hii ni hasara. Tufanye nini? Twende wapi?
Bizuki. Sasa hapa cha kufanya, ngoja nikwambie, huyu tukamuhifadhi Diningi, alafu mapambano yaanze. Ametangaza vita.
Ah! Hii kali haijawahi kutokea. Mzee Mageto, hili swala ni kubwa sana na sio la kufanyia masihara. Tukifanya mchezo tunadhalilika.
Hilo unalosema Bizuki ni kweli. Nadhani unajua nina uchungu mkubwa sana. Hii vita ya Ndoele hii ni ya muda mrefu. Sasa nataka tutangaze vita, tena vita ya ubabani.
Jamani, mi naona hili jambo ifike hatua kuwa mwisho. Mi nadhani tuna nguvu za kutosha, si ndio?
Naam.
Kweli.
Naam, naam, naam. Na hili jambo sio la kuchelewesha, ni la kufanya haraka haraka, watu jue kwamba na sisi kwamba ni wakina nani, au sio mzee Mageto?
Sawa Bizuki, mimi nakuelewa. Vita hii ya Ndoele imeniletea uchungu mkubwa sana, mpaka Hadija nimemkosa.
Ina maana binti yako kafa?
Ndiyo.
Jamani, tufanye kazi.
Basi mzee Mageto, mimi nimewaelewa, sio muda wa kupoteza, tufanye kazi moja.
Sawa Bizuki, sitomwacha mtu salama.
Najua unifahamu, ila mimi ni mzimu kutoka kwenye ukoo wa Ndoele, na nimekuja kukusaidia ili uweze kupata Ndoele, na nitakupa nguvu ili uweze kuwamaliza wachawi wote na urudi kijijini salama. Sasa unaweza kufanya chochote.
Wengine makafara kuwatoa roho, jua na yako itatoka roho.